Na mtazamaji, tukisonga mbele kwamba wakazi wa Sese Mpeketoni kaunti ya Lamu wamegeukia ufugaji wa nyuki kwa sababu mimea ya mahindi na miembe imekuwa ikivamiwa na wanyama pori na kuwakosesha mazao. Aidha, wito umetolewa kwa wakulima hao kujiunga na vyama vya ushirika na kudhibiti mfumuko wa bei.
Nipo katika maeneo ya Bomani, Sese Mpeketoni, kaunti ya Lamu, ambapo hapa kikundi cha wakulima eneo hili wameamua kuja na mbinu ya kufuga nyuki katika maeneo haya, lengo kuu kuweza kupata kipato, ikizingatiwa maeneo haya ni maeneo ya mimea, mahindi, korosho ambazo zimekuwa zikiliwa na wanyama, kadhalika wezi pia wamekithiri maeneo haya, lakini kutokana na mradi huu wa ufugaji wa nyuki itakuwa afueni kwa wenyeji.
Kwa sababu ya kuweka mahali hapa, ilitubidi tuangalie ni mahali gani inafaa nyuki kuwa, tukaingiza katika hali pana miti ili tuweze, ili nyuki zitakuwa zikipata kutoka kila maua inayotokana na miti.
Niliwaambia ni sababu rahisi. Wao watu, bwana gavana, utashangaa kuna ile kitu wanaita table banking loan Mwisho wa mwaka wana zaidi ya milioni 300. Kuna vikundi vina milioni 3, lakini kuna watu wanakuja wanawaambia tutawapatia loan ya microfinance ambayo inawapatia kwa faida kwa riba ya 25% hapo.
Kwa hivyo hizi nyuki zitaweza kuweka asali kwa haraka na kwa wakati wake, kwa sababu kuna kichaka na pia kuna ulinzi. Unaona hatuko mbali sana na nyumba, kwa sababu wakati kunakuwa kuna mali watu wengi wanaweza kufikiria kuziletea shida. Kwa hivyo tukaweka hapo kichakani ili wanyama wetu wawe safe na sisi wenyewe tuwe safe, naye nyuki hizo ziweze kupata kwa hiyo miti asali na tupate kufanikiwa.
Ni kweli ama si kweli? Unaenda kwa hizo microfinance wanapewa riba ya
Na nafurahia kuona mradi kama huu kuwa mumeuchukulia kwa uzito na kuja kuona vile mumejiandaa. Kwangu ni furaha zaidi, na itanibidi nitafute miradi mingine niwaletee huku, maana naona nyinyi mwataka miradi.
Serikali hailimi. Serikali huweka miundo misingi ya kuhakikisha ya kwamba kilimo kinakuwa, biashara inakuwa na mali mingi, kazi nyingi inafanyika. Wale wakulima na wanabiashara wakipata mazingira ambayo yako kisawasawa, wanaendelea.
Lakini pia ukiwa na mradi kama huu wa beekeeping ambao ni low capital, low input project, lakini iko na very high output.
Kwa sababu hiyo, ninaomba tushikane, tufanye shughuli hiyo tukiwa kama vikundi na kama cooperative, ndivyo kazi hiyo iwe rahisi. Tukiilima alafu tunaileta kama kikundi, itakuwa na faida mbili. Faida ya kwanza, wale wanunuzi tutaweza kuwashika.
Ni mradi ambao umefadhiliwa na KEMFSED kupitia serikali ya kaunti ya Lamu, lengo kuu kuwawezesha na kuwapiga jeki wakulima waweze kupata pato la kujimudu, ikizingatiwa kwamba asali ni zao muhimu kwa matibabu na pia ni zao ambalo limekuwa halipatikani kwa wingi. Hivyo basi wakulima hawa wakaja na zao hili, lengo kuu kujikimu na kujiimarisha. Rahma Rashid, runinga ya Citizen, Lamu.